Waite baba, waambie mjomba kaja, kaja na bakora. Mwanangu, dunia ina mambo. Kabla hujafa hujaumbika. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanadamu amefanya dunia kuwa uwanja wa sarakasi na vituko. Kila mtu ana kichaa chake eti, ila katika kaunti ya Kakamega kila mtu ana kichaa wake. Matukio ya hivi karibuni yamewaacha wengi vinywa wazi, wakishindwa kuyapambanua yanayojiri mitaani pao. Najua kuwa kila mtu ana haki ya kupenda, kupendwa na kupendana, ila ndiyo sasa iwe sababu ya kuchovya pasipo misingi salama na ya halali. Katika visa vya hivi karibuni katika kaunti ya Kakamega, vijana wanaume wanaripotiwa kuwanyemelea wanawake walio na changamoto za akili, ashakumsimatusi, wenda wazimu ama vichaa, ili kufanya nao tendo la zinaa. Ndiyo, vijana hawa wanadaiwa kuchukulia mapungufu ya wanawake hawa kama faida ya kujifurahisha kimahaba. Sio mara ya kwanza kusikia eti wanaume fulani wanawabaka wanawake wenye mapungufu ya akili mitaani. Ningekuwa mchungaji ningesema kuwa vijana hawa wameingiwa na mapepo. Ningekuwa shekhe ningesema kuwa vijana hawa wameingiwa na jini la mahaba. Bakora inapiga. Viongozi na wazee mjini Kakamega wanashangazwa na mambo haya. Wanasema kuwa vijana hawataki kuoa, hawataki gharama. Eti wanawake siku hizi wamependa hela sana. Nao vijana hawa hawataki kugharamia mali isiyo yao. Hivyo basi, wanawake wenye matatizo ya akili ndio wapo. Hawahitaji hela wala gharama. Unajua, mwanamke wa kisasa anataka umtongoze kwa visenti, umtunze kwa kulipia ususi wa nywele zake, umsambazie vocha ya simu, umlipie teksi, umpeleke kwenye mikahawa na hoteli za kifahari, umlipie kodi ya nyumba, umnunulie simu ya sikano, yani smartphone, umnunulie mavazi tena yanayobana na suruali zilizokatwakatwa kama nyasi za kulishia ng'ombe, umpigie bajeti ya nyumbani kwake, umletee manukato na marashi ya bei ya juu, umpeleke disco na katika kumbi za starehe na burudani. Ila kwa hawa wenye matatizo ya akili hakuna cha kugharamia. Hakuna masuala ya kutafuta chumba, eti twende mikahawani, eti tujuane. Hamna. Papo hapo tu mechi inapigwa. Wanadaiwa kuwanyemelea usiku katika shoroba na vijia vya mji. Yaani, baada ya kazi jioni ni kupanga mikakati ya kuchovya asali ya bure. We, bakora inapiga. Matokeo yake ni wanawake hawa kubeba ujauzito na kubaki kuhangaika mitaani. Nimekuwa nikijiuliza maswali. Je, wewe kijana unayemlisha maharage mwanamke kama huyu, unawaza nini kila unapomuona na ujauzito mitaani? Una mipango ipi ya kumlea mwanao? Je, atakapojifungua utaenda kumpa mtoto jina au vipi? Je, utamshughulikia mwanao ama vipi? Ama kweli nina haki ya kujali, maana hawa ni dada zetu. Mnawadandia watoto wetu mitaani mkiwatumia na kuwatupa kama maganda ya miwa. Kukwepa majukumu ya ndoa na gharama za wanawake wa kisasa hakukupi wewe ruhusa ya kuwatumia watoto wa watu. Ni matumizi mabaya ya mwili, akili na dhana. Suala la wanawake kuwa na gharama ya juu katika karne ya sasa ni suala la akili na mtindo wa maisha na usasa leo, ila haimaanishi uufuate mtindo huo. Mwanaume kujiingiza katika mitego ya kisasa wakati mwingine ni uhuishaji wa methali, fuata nyuki ule asali, na ile ambayo inasema mtakala baridi sharti adhurike. Bakora inapiga. Ni vyema na ni vizuri kuwa na utu, ubinadamu pamoja na aibu ya asili ya maumbile. Kuchukulia udhaifu wa mtu kama sababu ya kujiburudisha ni uhayawani, ubaradhuli na ujuha mkubwa. Sasa kati ya nyinyi na hao ni kina nani vichaa wa kweli? Na kuambia hivi, wewe kimbia leo, utepe wa maisha unakusubiri hapo mbele. Bakora inapiga. Nimpe maua yake rafiki yangu, ndugu yangu, mwana wefwe RK the King the Lighter kwa mchango wake kwenye makala haya. Asante kwa kuwa kioo cha jamii na jicho la desturi zetu. Shukran kwa mzalishaji wa makala haya Patrick Mwaura. Asante sana ndugu. Mtoto wa damu nyeusi Afrika ndiko nyumbani. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya jamii.